Hakukuwahi kuwa na nia ya kutaka kuleta mabadiliko ama huu mchakato kukamilika tangu kipindi cha nyuma.
Nia thabiti ya kukua.
Hakukuwahi kuwa na nia, kwa sababu ili jambo linarudi karibu miaka 8 nyuma. Ili swala la mchakato kufanyika linarudi karibu miaka 8 nyuma. Mimi nimetoka kusoma mahala jana na kulikuwa kuna nukuu mpaka za msemaji kipindi hicho kwamba hili jambo limefikiwa makubaliano na litafanyika, na ilikuwa lichukue miezi 6. Huu mchakato wa mabadiliko huu ulikuwa uchukue miezi 6 uishe.
Bwana. Bwana.
Kwa sababu saa nyingine mtu ambaye anakuwa anashindwa kuelewa mchakato hasa umekaaje, anajiuliza kwani huu mchakato ni mkubwa kiasi gani ambao hauwezi kuisha.
Haukamiliki.
Lakini huu mchakato ulikuwa na muda wake ambao ulikuwa ni miezi 6 na ulikuwa uishe tangu kipindi cha nyuma, lakini kwa namna ambavyo miaka inazidi kwenda na hakuonekani kwamba mchakato unaelekea kokote, tafsiri yake ni kwamba hakukuwepo kuwa na nia ya kulikamilisha hili jambo
Ndio.
Hatimu anazungumza vizuri sana, ila mimi najiuliza mara nyingi sana, nimekuwa nikijiuliza swali uwekezaji, kwamba kwa nini mwekezaji amepata nafasi kwenye kitu ambacho hajakikamilisha, yani kuweza kutengeneza bodi na kuweza kuendesha klabu wakati ule uwekezaji wake haujakamilika.
Ndio.
Kwa nini asingekuja kupata nafasi baada ya kukamilisha ule uwekezaji na kuweza kurani vile vitu vyake? Kwa sababu ukitazama, yani kumekuwa na mchanganyiko upande wa uwekezaji, upande wa wanachama, wakati kitu hakijakamilika. Kwa sababu Simba kama Simba ilikuwepo Simba tu ya kawaida bila mwekezaji, lakini ilivyokuja kupata mwekezaji migongano imeanza kwamba mwekezaji sijui hajakamilisha hiki, mwekezaji hajakamilisha hiki.
Ndio.
Kwa nini mwekezaji asikamilishe kila kitu then apewe ile nguvu ya kuiendesha hii timu? Sasa najaribu kujiuliza huu uwekezaji ni uwekezaji wa namna gani? Kwa sababu kila siku kumekuwa na danadana hapa na pale.
Ndio.
Kwa nini wasikamilishe then wampe nguvu moja kwa moja? Kwa upande wenu wa wanachama mna hisa za 51%. Je, nguvu yenu iko wapi ya kuiongoza Simba? Kwa sababu Mohamed Dewji ana hisa tu 49%. Nyinyi upande wa wanachama nguvu yenu iko wapi ya kuivusha Simba? Kwa sababu ukitazama mwekezaji kwamba hana nguvu kubwa, lakini mara nyingi sana kilio chenu ni Mo, ni Mo, Mo.
Sisi kama wanachama tuliingia kwenye uchaguzi tukiwa na maana ya kuchagua viongozi ambao wanaweza wakatuvusha pale kwenye asilimia zetu 50.
Ndio. Sawa.
Lakini kulingana na viongozi tuliowachagua hakututendea kile ambacho sisi tunakihitaji. Kwa sababu upande wa wanachama sisi tumekuwa tukiuliza, kwa sababu tajiri yeye anasema anataka mchakato ufike haraka, uishe kwa haraka.
Wishe.
Lakini wanaomkwamisha ni viongozi tuliowachagua sisi, wakiwepo hao wajumbe.
Wanamkwamishaje hao viongozi?
Kwa sababu yeye hakai kwenye kupitisha katiba. Wanaokaa ni sisi wanachama na viongozi. Sasa viongozi wao hawalifanyi hili kwa haraka.
Yale mahitaji yote tajiri au mwekezaji anayotakiwa ayafanye ameyatimiza, lakini pia ikumbukwe serikali ilitoa mwongozo kwamba hivi vilabu yani isiongozwe na mwekezaji mmoja. Sio kama mnaelewa?
kabisa.
Hii yani isije sasa, isije kama mnaulaumu uongozi huku uongozi unamwambia bwana kuna mwingine mwenzako anataka aingie, labda na mwekezaji huyo mlionaye hataki. Maana wakati mwingine tunaona lazima leo tuzungumze hapa vizuri. Mwongozo uliotoka zile 49 zisiwe za mtu mmoja, zigawanywe kwa watu watatu. Kama mimi Kitenge, mimi Mo na mimi Hatimu. Wote sisi watatu
Mnazigawana hizo.
tunauendesha, ndio uendeshaji. Sasa isije mwekezaji akawa hili sharti labda halitaki. Mmefuatilia?
Mimi nadhani mwekezaji sio kana kwamba halitaki. Wao viongozi kwa upande wetu kama Mangungu, wao ndio unaona kama hawataki, kwa sababu kila tunapoenda kwenye vikao vya mkutano wa wanachama hawatuambii hilo, hawasemi hilo.
Mkutano mkuu hawasemi.
Na unapotaka kuuliza wewe huwezi kuitwa kwa sababu wewe sio upande wao, na wao ndio wanatakiwa watuambie kwamba huu mchakato umefikia hapa, umeenda hapa.
Unaona?
Sio Mo, wao ndio wanaotakiwa watuambie.
Na tumefika hapa kama anavyosema mwanachama, tumefika hapa kwa sababu tunaficha ficha sana mambo. Yaani hakuna ukweli bwana Hatimu, unaona?
Hakuna uwazi, transparency hakuna.
Na kuna uwezekano Maulid, wako baadhi ya wanachama wa Simba ambao wanasubiri swala la mabadiliko lifanyike na lifanikiwe, lakini hawajui kwamba kuna kipengele cha zile asilimia 49 zinatakiwa zigawanywe kwa watu watatu.
Transparency. Ndio. Ndio. Tatu.
Sports Arena.